There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Officer Jared, Officer Jared. Kwani nyinyi mliona shida hakuna wapi? Mliona shida siko wapi? Wapi amani? Kama dunia itakuwa hivi. Unajua hakuna tofauti na yule mwimbaji aliyeimba akasema, Mwokozi alituachia wewe ukae nasi, akasema amani idumu dunia yote. Amani ulienda wapi? Amani uko wapi? Niambie mahali ulipo, hata kwa miguu nitakuja. Natamani sana hiyo amani, hata niambie mahali iko, hata kwa mguu nitatembea mpaka niifikie. Amani kwa Senior Dave hakuna. Officer Jared yeye pia amani hamuna. Amani itarudi only when we will confirm this wachawi dead, dead and finished. That is when peace, the only peace, ile peace ambayo Mungu aliiacha duniani itawale duniani kote. That is when tunaweza tukaona hata kama ni some image of it, hata kama haitakuwa incomplete, but we will see some image of that amani. But peace hakuna. Officer Jared is here again. Hey, my good people. Anyway, hata nimeanza kuongea sijawasalimia. Mko aje? Mmelala aje? Mmeamka aje? Mimi nimeamka salama, nashukuru Mungu. By the way, ndio tunaanza sasa. Kama hujaweka like kwa hii video, weka like, subscribe kama hujafanya hivyo, na tusonge mbele. Mumeona Officer Jared. Wengi mlikuwa mnauliza Officer Jared yuko wapi? Officer Jared yuko wapi? Officer Jared. Manake during that time alipotoka kwa msitu, alipopata freedom from the forest, akatoka mikononi mwa Bravo, immediately arudi kwa kazi yake and concentrated katika kazi yake and the family. Kumbe mtu anaweza akapendwa, lakini yeye akajibeba hivi hivi. Maana that man Jared loved his family the most. Alipenda familia yake vizuri sana, mpaka alikuwa anatamani aonane na familia yake. Sasa mimi nashangaa Officer Jared ametoka kwa msitu, matatizo tele, tukiwa tunangojea angalau tumuone Officer Jared atuambie kweli Officer Charles alimsaidia while in the forest. I was also hoping for the best to see Officer Jared smiling, saying that during that time it was hard, but now things have changed. How happy was I to be? Lakini sasa ninaona hapo bunduki yake imeuzwa, na bunduki yake inauziwa pasta ambaye ni mchawi. Ndio sasa ninashangaa hii uchawi, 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 uchawi ni mingi bwana. Hapa uchawi ni mingi and uchawi iko everywhere. Dunia juzi niliwaambia imejitwika kuni ikiwa imeangaliza hivi, kuni zimeenda hivi. For example, chukulia umeenda ukapepa kuni, kuni mrefu, ukawa umejitwika sikiwa zimeangalia huko hivi. Sasa unatembea barabarani hivi, hata ukipata mtu unaenda na yeye, gari zitapita, zitagonga ile kuni. That is how the world imekuwa. Ndio maana mnaona cases zenye zinafanyika hapa, mambo fulani fulani yenye hayaeleweki. Mimi naona hapo eti mwanamke amepatikana amevalia boxer. Ai, mpaka anavuliwa. Senior Dave. Senior Dave, utajionea mambo. Utajionea mambo Senior Dave. Ama ni Officer Jared anamtoa boxer kabisa. Ai, mtajionea mambo. Senior Dave, wewe chungulia tu. Chungulia tu. Akiwa anavuliwa boxer.
Ai. By the way, wacha niulize, how can a woman akavaa boxer? How? Unavaaje? Unavaa vaa vipi? And how will you feel? Utakuwa umesikia kama umevaa we. Lakini kile kitu ambacho kinanihuzuniza hapo ni kuona tena Officer Jared akiwa ameland in problems. Senior Dave yeye pia yuko in problems. So who will help who? Nani atasaidia mwingine? Ndio maana mimi nawaambia my good fans, hata hizi misukumano ambazo mnaona hapa kwa mtandao, amani hakuna, huku ni vita, kule ni maneno yenye yanatia dosari kwa watu, huku ni maneno yenye yanakaa sijui yanakaa namna gani. Yote hayo is because there is no peace. Nayo yote ni kwa sababu ya mavingumu. At least mavingumu waishe. Mimi nimesema kunaweza kukaonekana some peace, yani kidogo tu inaweza ikaonekana, lakini not full of it, kwa sababu hii dunia mahali tumefika, don't expect peace, don't expect iwe ni full, don't expect mambo mazuri sasa eti ndio sasa umecheka umesmile eti dunia imekuendea vizuri. Don't. Unaweza ukamalizana na hii shida, unapata hii ingine. Ukimalizana na hii ingine inatokelezea. So kuna uwezekano hata Mavingumu akawa amemalizwa na bado kukawa kumetokelezea shida fulani. Manake hivyo you can see from experience, hawa wachawi si mmoja, ni wengi. But what we were hoping for ni kuwa hawa wachawi most of them, ama niseme many of them, they link kwa Mavingumu. Huko ndio wengi wanaendea nguvu zao. So at least Mavingumu akianguka, kuna mambo kadha ambayo yanaweza badilika. Hata Officer Jared hapo anaweza kuwa amepata hata hiyo kani yake. Angalia DCI Fred mwenyewe pia alienda kani hakuna. Hey, Officer Charles pia bunduki yake ilienda. Hali ni ngumu, hali ni ngumu, na hizo bunduki zote si eti zimeibiwa. Imagine zimepotelea kwa uchawi. Swali, that is why I'm asking, jameni, hii dunia imekuwaje? There is no peace anywhere. Vilio, vilio, kilio, here and there, amani hakuna. But my good people, we have nothing to do. Tungoje tuone Officer Jared. I was also hoping Officer Jared kwanza atuambie how Charles alimsaidia kwa msitu. But hayo yenye yamekuja, it has no problem, tutapokea hivyo na tutaenda nalo. Mungu amsaidie. And let's continue praying. By the way, maombi ndio inasaidia everywhere. Si mliona hata yesterday, Tycoon mwenyewe was converted into a priest. Paul akaomba mpaka Champi akatoka mbio kama mwizi wakiwa na Elvis. Wale watu walichomeka. I don't think kama wanaweza wakacome back to Senior Dave studio. Maana mtu kama Champeni mara ya pili anachomeka huko. Sasa itakuwa ni mbio, ni kimbikimbi. Let's continue praying and I know everything will be okay. My good people, mbarikiwe. Subscribe kwenye YouTube channel. Muwe na wakati mwema and let us meet on the next video.